Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار.
Tunaendelea na kitabu Riyadh Salihin tukiwa tumeshasoma mlango huu hadithi tano, na leo tunaondokea hadithi ya sita. Wa an Abi Abdirrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, na kutokana na baba yake Abdurrahmani ambaye yeye mwenyewe anaitwa Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, an nabii, kapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, kwa Mtume kasema, inna Allaha azza wa jalla yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaikubali toba ya mja wake madhali hajakuwa tena pale ingia toka. Yugharghir yani roho au nafsi iko katika hulqum, anapapatika mtu saa ya mwisho, madhali hajafika pale, yuko mzima kabisa, anaweza kukubali Mwenyezi Mungu toba yake mja wake, madhali hajafikia katika stage ya sakaratil mauti, katika gharghara. Ma lam yugharghir. Yugharghir, neno hili yugharghir maakhudhun min algharghara, limechukuliwa kutokana na gharghara. Na gharghara wa hiya ja'al sharabi, ni kama vile kujalia maji. Chukua maji uyanywe, kama atakusukutua hivi, unapeleka huko kwenye koo, filfam, ndani ya kinywa. Thumma tardiduhu ila asli hulqumihi, kisha ikawa unayarejesha kwenye katikati ya hulqum pale, utasikia alia ghararara pale, inakuwa ndio yugharghir pale. Chuma cha kutoka na bado time kufika bado pale. Hata mtu aseme namna gani, atubu namna gani, Mwenyezi Mungu haikubali tena. Haya imeshakwisha. Wameshafika wajumbe, wanachukua wenyewe sasa. Tupe, tumetumwa. Malakul Maut anamwambia mja, nimekutafutia tone la maji dunia nzima, sikulipata. Huwezi sasa kwa maji ukanywa wewe, hata kama utapewa yatatokea pembeni. Time ya kunywa maji imekwisha, hamna tena. Na nimekutafutia pumzi dunia nzima, ninakutafutia pumzi, sikuonei, lakini sikupata nafasi ya kupumua sasa hivi, ndio basi imekwisha. Basi kama mtu atatubia kabla ya kufikwa na sehemu hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakubali toba yake. Lakini kwa kuwa mtu hajui atafikwa saa ngapi na saa hiyo, basi ina maana hizo pumzi zake azitumie kila wakati kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema ya kwamba mtu anapokelewa toba yake akiwa bado ana nguvu, mzima kabisa, mambo anayataka kuyafanya na uwezo anao wa kimali na siha, na yale maovu vile vile yana nafasi ya kutosha kwake yeye. Kama ni mapatna ya kibinadamu, bado yeye anao uzuri wa kutosha, wanamtaka watu wacheze naye michezo, na yeye uwezo anao, siha nzuri anayo, na pesa za kutumia anazo vile vile. Wakati ule ndio wakati wa mtu kurejea kwa Mola wake. Nikaisoma aya katika darasa iliyopita, hata idha balagha 40 sanatan, mtu mpaka anapofika miaka 40 bwana, pale anatakiwa aseme rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, Wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin inni tubtu ilaika wa ana minal muslimin. Kitu kama hicho ni kuja. Akifika pale mtu sheti arejee nyuma tena basi, lakini pale bado kama anabaki hayawani, wanamvua nguo watu baada ya miaka 40. Mwenyezi Mungu anakadhibika sana pale. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, innamat tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qaribin faulaika atubu alayhim. Hakika toba inayokubaliwa kwa Mwenyezi Mungu ni wale waliofanya maovu kwa ujinga, na ujinga mpaka umri wa ujanani ni umri wa ujinga. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema pale mpaka 40 miaka. Huku nyuma mtu anakuwa hayawani kwa kweli tena, mshenzi, haramia, jai, hasemezeki, nunda, afiriti, kwa sababu ule umri uko katika hali mbaya sana ujanani kule. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatia aya kwenye Qur'an, hata idha balagha 40 sana, pale kishatulia mtu kamili sasa. Na mitume wengi wanakabidhiwa risala na Mwenyezi Mungu pale kwenye 40 years of age. Sasa kishakuwa mtu mzima amen, tayari kamili kabisa, anajua tokako, anajua endako, anajua sasa hivi yuko wapi. Basi innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, lakini thumma yatubuna min qaribin, kisha wakarudi kwa Mola wao haraka sana, katika karibu sana, baada ya kufanya ovu tu pale pale, nakumbuka basi, faulaika atubu alaihim. Alafu aya ikaendelea, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayi'at, innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a. Pale imekuja kwa mufrad, kwa mtu anafanya uovu, yani imetokezea kwa mu'min, si kufanya sayiati. Mu'min anafanya su'a moja tu uovu wake, huteleza pahala hivi akazindukana tu, mbona hivi, akarudi nyuma pale pale. Lakini walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyiati bil jam'i, kwa plural, kwa wale wanafanya maovu, si uovu. Sasa kwenye liwato yumo, zina yumo, kamari yumo, ulevi yumo, kwenye riba yumo, imekuwa sayiati, maovu mengi. Hata idha hadara ahadahum al-maut, mpaka akahudhuriwa mmoja wao na mauti, qala, akaja akasema pale kwenye gharghara, inni tubtu al-ana, mimi natubia sasa, abadan abadan. Wala alladhina yamutuna, na wala sio toba kwa wale ambao wanafika kufa, wa hum kufarun, hali ya kuwa wao ni makafiri, hakuna msamaha kwao. Ibn Umar anasema inna Allah azza wa jalla yakbalu tawbata al-abdi, anakubali Mwenyezi Mungu mtukufu toba ya mja, ma lam yugharghir, madhal hajafika katika sakati mauti, ikawa yeye yugharghir, pale roho yake yatoka toka, inakwenda ikirudi, inakwenda ikirudi, yugharghir. Naam, wal muradu, na madhumuni yake hapo ihtidari wusuli ruh, ni kuhudhuria kufika kwa roho ila alhulqum, kwenye mitulinga, wa huwa asfalu alhalqi, na hii hulqum iko chini ya hapa kidakatonge hapa chini yake kidogo, pale ikifika basi ma lam yugharghir. Afada alhadith, hadithi inafidisha anna min shuruti tauba, ya kwamba katika sharti za toba ikubaliwe, an taqaa min almukallif qabla an yasila ila halatin la tumkinu alhayata ba'daha ada. Toba inayokubaliwa ni ile ambayo kutokana na sharti zake toba itokezee toba hiyo kwa mja kabla an yasila, kabla ya kufikia ila halatin, kwenye hali ambayo la tumkinu alhayatu, uhai sasa haumkiniki tena, hawezi kurejea kaishi tena duniani, kesha fika pahala uhai hana tena, fahamu yake anayo, anajua sasa hivi ni kwa hali ngumu, lakini harejei tena kuishi, kesha banwa, kesha kamatwa zamani na malakul mauti, pale toba hamna tena. La tumkinu alhayatu ba'daha adatan, haiyumkiniki uhai baada ya hali hiyo kwa kurejea tena mara ya pili. Qala ta'ala, hapa ndo kati aya kwenye sharhi ambayo imesoma sasa hivi, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana. Na shekhe kumbe vizuri hapa katika aya hiyo vile vile kusherehesea kwamba ndio pahala pake hasa hapo. Wa an Zirr bin Hubaysh, na hadithi ya saba kutoka na Zirr bin Hubaysh qala, amesema ataitu Safwan ibn Assal, nilimwendea bwana Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu, as'aluhu, nikamuulize an mashi al-khuffaini, kuhusu jambo mimi linanitatiza, jambo la kupaka kwenye kufu mbili, ndivyo barabara kwenye dini imekuja hivyo, mtu ndo asizivue hofu pale akakalaza miguu ndo apake juu tu. Mimi nasikia watu wanasema hivyo, ikabidi nikamuulize huyu bwana. Basi nilipofika kwa bwana Safwan bin Assal, anasema Zur bin Hubaysh qala, faqala, akanambia
Ma jaa bika ya Zirru, je bwana Zirru, kimekuleta nini hapa kwangu saa kama hizi wewe? Mbona saa hizi? Maana kuna nyakati mtu ukimwendea kwake anashtuka kidogo. Kwema, mbona hivyo? Au si aghlab kuona upuuzi kwake wewe, basi kuona anashtuka sana. Ma jaa bika ya Zirru, kimekuleta nini wewe Zirru hapa? Fakultu, nikamjibu, nimekuja bwana ibtighaa alilmi, tafuta ilmu. Faqala Safwan bin Affan akamjibu akamwambia, tafuta ilmu, jambo jema sana hilo. Innal malaikata tadau ajnihataha, hakika ya malaika wanaweka mbawa zao litalibil ilmi, kwa mtafutaji ilmu. Tokea utokapo nyumbani kule, basi safari ziko mbili, kuna safari ya taa na safari maasi. Ukitoka safari ya taa unakuja msikitini hapa kwa ajili ya darsa au kuswali au Ijumaa na mengineyo, basi mlangoni pale pana bendera mbili. Bendera moja anayo shetani na moja anayo malaika. Safari kama itakuwa ya taa, basi anakuongoza safari yako malaika amekamata bendera yake ya kheri, na halafu wengine wanafunika mbawa zao kwako wewe, usifikwe na baya lolote. Na halafu wanakuombea kwa Mwenyezi Mungu msamaha sana muda wote unakwenda darasani na mpaka utakaporejea. Wao wana kazi maalum, wamechukua contract, wana kazi maalum, hawapepesi, hawasahau, hawafiriki. Wanafanya jambo moja tu, ni wewe tu, wana wewe tu, kwa kuhifadhi, kwa kuombea. Basi akamwambia innal malaika, ikiwa umejia hilo, basi hakika ya malaika tadau ajnihataha, wanafunika au wanaweka mbawa zao litalibil ilmi, kwa mtafutaji wa ilmu. Kwa nini? Ridhan bima yatlubu, kwa kuridhia kwao kwa kile ambacho mja anakitafuta. Malaika pia afurahi kama nimekujieleza hilo, basi vizuri. Fakultu, Zirr bin Hubaysh anasema, akamwambia Safwan bin Assal, innahu qad haqqa fi sadri, e bwana, kwa hakika imenitia mushkil katika kifua changu mimi. Jambo gani hilo? Almasu ala alkhuffaini, kuhusu kupaka kwenye hofu mbili. Ni kweli mtu asivue pale ni soksi zake zile, hofu zake zile, apake pake juu yake tu, na kisha fanya haja ndogo mtu, kisha haja kubwa, kisha lala pengine baada al-ghaifi, baada ya haja kubwa, walbauli na ndogo. Na nimekujia bwana wewe, wa kunta mra'an min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na wewe ulikuwa ni mtu katika masahaba wa Mtume. Fajitu, basi nimekuja bwana, as'aluka, nikuulize, hal sami'tahu, je, ulimsikia mtume wewe, yadhkuru fi dhalika shay'a, akitaja kuhusu hayo chochote kile? Qala, akajibu Safwan bin Assal, naam, nimemsikia mtume akizungumza mambo hayo mie. Kana yaamuruna, alikuwa mtume akituamrisha sisi, idha kunna safran au musafirina, tunapokuwa katika safari au wasafiri, alla nanzia khifafana, tusizivue hofu zetu miguuni, thalathata ayamin, kwa muda wa kutwa tatu, wa layali yahunna, na kucha zake, illa min janaba, isipokuwa tukipata na janaba hapo itabidi tuzivue tukoge, lakini walakin min ghaitin wa baulin wa naumin, lakini kwa choo kikubwa, choo kidogo na usingizi, hofu tusizivue.
Babu Tauba, hadithi ya 8. Tulizungumza hadithi ya 7 ile na kutaja faida za hadithi ile. Leo tunaondokea hadithi ya 8. Wa an Abi Sa'idi Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwa baba yake Saidi, yeye mwenyewe jina lake ni bwana Saad ibn Malik ibn Sinani, kabila umashuhuri wake anaitwa Al-Khudri, Abi Sa'id Al-Khudri. Jina lake hasa ni bwana Saad ibn Malik ibn Sinan, lakini umaarufu wake huitwa Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, anasema kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, kana fi man kana qablakum, kulikuwa katika wale watu walioishi kabla yenu Waislamu huko nyuma, rajulun, alikuwepo mtu mmoja. Mtu huyo katala 99 nafsan, aliua kwa maksudi nafsi 99, 100 kasoro moja. Na kuua ni kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani katika sheria ya Muhammad, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, mwenye kuua nafsi moja ambayo nafsi ile haikuua kaidhulumu, au akafanya uharibifu katika ardhi uliofanana na kuua, uko uharibifu katika ardhi inakuwa kama umemuua mtu.
Kama kumkosesha binadamu elimu, umemuua. Au kumfundisha kitu ambacho cha kumharibia maisha yake, umemuua. Umemfundisha mtu kupika pombe, umemuua. Anaua watu na anaua, anakufa yeye mwenyewe vile vile. Umefanya fisadi katika nchi, manake umefanya jambo ambalo linalingana na kuua. Basi katika hukumu, fakaannama qatala an-nasa jamia, inakuwa kama kwamba kaua binadamu wote duniani tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Waman ahyaha, na mwenye kuihuisha nafsi moja akasababisha mtu apate uhai wake, labda daktari yeye kamuondolea maradhi mtu aliyekuwa nusra ya muue, au kamhuisha, kampa ilmu yenye manufaa, akamfanya ahuike vyema, akamfanya atambue akhira yake, akamfanya awe mcha Mungu, hiyo vile vile ni katika namna ya kuhuika mtu vile vile. Fakaannama ahya an-nasa jamia, vile vile ni kama kwamba amehuisha watu wote kwa nafsi moja tu. Kwa hivyo kuua ni kosa kubwa sana. Huyu mtu kaua nafsi 99. Basi ikafika wakati ikamjia sasa kutaka kurejea kwa Mola wake, moyo ushabadilika sasa, anaanza kufikiria kurudi kwa Mungu sasa, na kishaua watu 99. Fasaala, akapita kuanza kuulizia ulizia, an a'lami ahli al-ardhi, kuhusu kama kuna yoyote ambaye anajua kabobea, mwanachuoni, mufti katika watu ardhini. Jamani, nyie nani mufti hapa na masuala yangu mimi kumuuliza. Fadulla ala rahibin, akajuilishwa kwa mtawa mmoja, mcha Mungu mmoja ambaye elimu yake iko chini. Yeye ni mtawa, hatoki kanisani, kwenye hekalu mle kajifungia, lakini katika elimu yuko chini sana. Ucha Mungu umekuwa mwingi zaidi, ibada nyingi zaidi, lakini elimu iko chini. Akajulishwa hapa mtaani hapa, labda mtu fulani, akajulishwa kwa mcha Mungu mmoja. Faatahu, akamwendea mcha Mungu huyo, faqala, kufika akamwambia, e bwana we, innahu qatala 99 nafsan, hakika yeye mtu je kama kaua nafsi 99, fahal lahu min tauba, ana yeye toba? Ametumia hapa dhamiri alghaib, hakujitaja kama ni yeye, katumia ustaarabu mkubwa wa kuulizia. Maana katika kuuliza jambo la aibu lilomhusu mtu mwenyewe ni vyema kulipiga chenga ukafanya kama unamuulizia mtu mwingine. Eh bwana, kuna mtu kanituma na masuala yake, vyema, kumbe ndio wewe mwenyewe. Kaza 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 kaza, vyema, nzuri sana, ni katika ustaarabu kuliko kujipeleka mwenyewe ukasema hivi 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 fanya hivi. Hapana, si katika tabia nzuri. Hapa hadithi inafundisha hivyo. Akamwambia innahu, hakika yeye kuna mtu qatala, ameua. Hakusema qataltu kwamba nimeua mimi, qatala dhamiri huwa 99 nafsan fahal lahu min tauba, ana yeye toba. Hakusema fahal li min tauba, ana yeye toba, mtu kama huyo. Yule mcha Mungu ambaye elimu yake iko chini, faqala, akamwambia la, huyo tena mia basi hawezi kutubia kwa Mwenyezi Mungu, huyo mtu motoni tu, hawezi kutubia. Yule bwana ghadhabu zikampanda, kwa kuwa hawezi kutubia huyu hafai bwana chuoni huyu. Faqatalahu, akamua na yeye vile vile, nipishe mie huko wewe, hawezi kutubia vipi? Fakammala bihi mia, basi akawa sasa ametimiza watu 100. Shamuua mcha Mungu. Thumma saala, kisha bado hajavunjika moyo, akauliza tena, jamani nyinyi hakuna yoyote hapa mnamuelewa mtu mufti anajua kabobea katika dini na masuala yangu nitakamuuliza. Fasaala an a'lami ahli al-ardhi, akaulizia mtu ambaye anajua sana katika watu wa ardhi. Fadulla ala rajulin alimin, safari hii akajuilishwa juu ya mtu mwanachuoni mjuzi hasa wa dini kabobea. Faqala, na hiyo ilmu hiyo bwana Mwenyezi Mungu ameipa nafasi kubwa sana. Anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, Mwenyezi Mungu amenyanyua ilmu kwa wale ambao wameamini, lakini waliopewa ilmu daraja zao nyingi zaidi bwana, nyingi sana. Maana ilmu ndiyo itakayokamata usukani wa ucha Mungu kaupeleka pahala pake. Bila ya ilmu ucha Mungu utajigonga pembe, utajigonga ukuta. Atafanya mambo mtu atadhania kwamba ndo ndivyo, kumbe sivyo.
Wamekwenda watu kwa Mtume, wanasema, wanauliza habari ya Mtume, ucha Mungu wake, ibada zake za usiku zikoje? Kwani wanaambiwa anasali wakati kadha, alala wakati kadha. Je, funga yake iko vipi? Anafunga namna kadha, sunna, wengine anakula na hivi na hivi. Basi anakurupuka mtu ucha Mungu wake bila ilmu, anasema kwamba basi Mtume wapi na sisi bwana, Mungu kishamsamehe bwana, mimi kuanzia sasa hivi nitasimama kucha kufanya ibada, sina haja ya kulala na ninajitenga na mwanamke, mke wangu sina haja naye tena, siku usiku sishughuliki naye. Huo kwa hakika sio ucha Mungu. Ingawa mtu itampitikia kwamba labda ndo kaacha ladha zote za dunia, yuko yeye na Mungu tu, hakuna ibada kama hiyo kucha. Hata Mtume kufanya ibada kucha, kuna wakati maalum akapumzika kulala. Mwingine anasema kwamba mimi nitafunga maisha yangu, hakuna funga ya maisha. Huo ni waasi. Hiyo ni ibada ya funga tena kubwa sana, lakini kama atafunga mtu maisha yake itakuwa ni waasi, kakosa ilmu. Kama hapana budi basi afunge funga Nabii Daudi, siku moja afunge, siku moja ale. Kama hapana budi funga Nabii Daudi, siku moja kufunga, siku moja kula, kama hapana budi. Basi ilmu ndiyo inayokamata usukani wa ucha Mungu kapeleka pahala pake. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Mwenyezi Mungu anauliza, kwani wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wasiojua? La yastawuna, hawawezi kuwa sawa abadan. Wanaojua ndio wanaojua. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, na hata wanaoweza kumwogopa Mwenyezi Mungu sana vile vile ni katika waja wake wanaosoma barabara, wanajua. Mcha Mungu tu bila ya kujua kitu hawezi hata kumcha Mwenyezi Mungu. Hata ile kumdhikiri Mwenyezi Mungu kwenyewe atadhikiri namna ya jazba ilivyompanda tu, atakadiria kwamba ile kurukaruka ndo barabara, jazba imepanda imepanda na kama hivi, vishindo, kupiga miguu, ni ucha Mungu ambao hamna elimu ndani yake. Halafu utakuta watu wanasema kwamba sisi kwetu watu tarika kusoma si fardhi, kusoma haitakiwi, mambo yetu sisi ni kupewa tu mtu, kumiminiwa tu mtu. Hayawezekani mambo hayo kama si mtume mtu. Ilmu Mwenyezi Mungu ameiweka mpaka kule kumuogopa yeye. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hakika innama imetumika harfu kwenye Qur'ani pale, innama adatu hasrin wa qasrin, wanaita wanavyuoni wanahau, innama ni chombo cha kufunga na kufupisha, yani hakuna vingine, hakuna pa kupita. Innama, kwa hakika mambo yalivyo. Yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaoweza kumwogopa Mwenyezi Mungu ni katika waja wake waliosoma. Akisoma mtu anaweza kumcha Mungu barabara, ataijua itidali yake vilivyo vya kuifanya, yuko mbele ya nani sasa. Akikamata masafa anasoma sasa, anasoma kitu gani? Atamka nini? Anatakiwa atamke kwa heshima gani? Hii ni rukuu, rukuu ipeleke vipi? Sijida iwe vipi? Atulie kiasi gani? Aseme nini pale? Anajua akifanyacho. Kwa hivyo safari hii akajulishwa kwa mtu mcha Mungu, mwanachuoni. Elimu yake imekuwa nyingi zaidi kuliko ibada, kuliko ile mwanzo. Faqala, akamuuliza vile vile na yeye kwa njia ya ustaarabu, e bwana we, innahu, kuna mtu kwa mfano kantuma nimuulizie, katala, ameua yeye miata nafsi, nafsi 100 kamaliza. Basi fahal lahu min taubatin, ana yeye toba yoyote kutubia kwa Mwenyezi Mungu? Huyu bwana mwanachuoni faqala, akamwambia naam, anaweza akatubia na Mungu akamkubali. Tena akamwongezea, waman yahulu bainahu wa baina tauba, na nani anaweza kuzingia baina huyo mtu unaomuulizia masuala? Pengine kishamjua ndo yeye criminal, lakini ni ustaarabu pale, yeye hakujitaja, kamtumia mtu mwingine, na yeye anamwambia vile vile, na nani anaweza kuzuia baina ya huyo mtu unaomuulizia huyo na baina toba ya Mwenyezi Mungu? Nani atazuia? Hakuna wezae. Hapo ni nafasi ambayo hawezi kuichezea mtu mwingine, hawezi kuwa nayo nafasi kama hiyo sheikh au padri au reverend au mufti au nani au nani au khalifa wa mtume, amiri almu'minina au mtume wa Mungu vile vile. Nafasi hiyo hakukabidhiwa. Kwenda mtu pahala ukataja madhambi yako ikakwambia basi hapana hofu, nimekusamehe. Hakuna kitu kama hicho. Hakupewa nafasi hiyo hata mtume, bali hata malaika Jibril wala Israfil wala malakul mauti. Nafasi hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani mwenye uwezo na nafasi ya kusamehe madhambi isipokuwa mmoja tu, mmoja tu, Allah, mwenye jina la Allah peke yake ndiye unayeweza kumsikitikia kusamehe, na mlango huo hakuna anaweza kuchezea huo.
Hafungi mtu mlango huo. Akamwambia waman yahulu bainahu baina tauba, nani huyo anaweza kuzuia baina ya huyo mtu na baina ya toba? Sasa mimi ninavyosema, intalik, ondoka bwana. Maana pale kabidi wafahamiane, bwana we, kama toba iwapo ndo ipo, basi huyo mtu ndo mie, nishaua mimi. Ala, kumbe ndo wewe, basi intalik, ondoka, pakufai hapa, nchi mbaya hii. Hii nchi majority ya watu wake waovu, kila utakayekaa naye atakufisidi mawazo. Hakuna watu wenye fikra nzuri. Ondoka, pakufai hapa, anamwambia intalik, ondoka ila ardhi kadha wa kadha, wende katika nchi kadha. Akamtajia, wewe bwana ondoka, pakufai hapa, nenda nchi kadha na kadha. Fa inna biha unasan, hakika huko kuna watu yaabuduna Allah, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kivilivyo. Majority ya watu wake ni watu wa kheri, basi wewe utaambukizwa tu na watu wale. Maana ukikaa anamuuza uturi, anauza mafuta mazuri, basi kama kuna karibu yake utapata harufu yake kwa kidogo. Na ukenda jikoni kwa yule mfua vyuma bwana, utaondokea moshi pale. Ndio umezoka na kupiga soka pale, ukiondoka pale nuka moshi. Maana kazini kwake ndio moshi mtupu. Anafukuta tu, anapuliza tu, kazi yake ile. Ukiondoka pale na wewe vile vile utapata athari ya moshi, vumbi na hivi. Na ukikaa na watu wema utaondoka na wema wao. Hawazungumzi kitu isipokuwa kheri. Umebahatika umekaa msikitini, watu wanazungumza mambo pengine ilikuwa inakutanza katika nafsi yako, taabani, ushafanya mijambo mikubwa, umebahatika kwa hebu na mimi nipige magoti pale, pana nini, ukaondoka vingine. Ala, kumbe nafasi ya toba ipo, na mimi nikirubia nitakubaliwa. Kumbe na nitakubaliwa. Basi jambani kweli kweli tu. Basi akamwambia ondoka kwenye ardhi hii, nenda kwenye nchi kadha na kadha, huko kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, fa'budillaha ma'ahum, jiunge nao, muabudu Mwenyezi Mungu pamoja nao. Basi na nakwambia, wala tarji ila ardhika, usirejee tena katika hii nchi yako, hii ardhi yako ikufai, fa innaha ardhu su'in, kwa sababu hii ardhi ni mbaya sana. Na ardhi haina ubaya, bali huwa mbaya kwa sababu ya wale wanaokaa juu yake. Ardhi ndio ile ile, lakini hapa ubaya ni kwa sababu wanaokaa juu yake. Fantalaqa, yule bwana akaondoka, hatta idha nasafa tariqa, mpaka alipofika nusu ya njia, yani kule atokako na aendako, ukipima nusu ya njia akafika pale pale. Atahu almautu, yakamjia mauti, akafa. Hajawahi kufika huko alikoambiwa ende, lakini nia yake ameshaifunga, makusudio yake ya nguvu kabisa, anamtaka Mwenyezi Mungu toba halan, yuko tayari kufunga safari, ameshakuwa yuko njiani, huku anapita akilia kwa kwikwi, anamtaka Mungu halan. Nusu ya njia malaika wa mauti amefika akamchukua. Alipokufa, fakhtasamat fihi malaikatu rahma, wakagombania kuhusu yeye malaika wa rehma wa malaikatu adhabi, na malaika wa adhabu. Malaika wa adhabu anasema kwamba la, humchukui, hutamchukua sisi. Hajapata kutubu, kaua watu 100 huyu, hajapata kutubu. Alikuwa ndo anakwenda na hapana, huyu wangu mimi kisha kusudia, na wanagombana pale malaika wa rehma na malaika wa adhabu. Faqalat malaikatu rahma, malaika wa rehma akasema huyu lazima nimchukue mimi, kwa sababu jaa taiban, amekuja tokea tokako hali ya kuwa ni mwenye kutubia, muqbilan biqalbihi, ameshaelekeza moyo wake huyo ila Allah taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqalat malaikatu aladhabi, na malaika kuadhibu watu wabaya, yeye anasema kwamba innahu lam ya'mal khairan qat. Utamchukuaje? Na hajafanya kheri yoyote katu bwana, kashaua watu 100. Huyu tunamchukua sisi tukamuonyesha cha mtema kuni sasa hivi. Wanagombana katika hali ile ya kubishana malaika wawili hawa. Faatahum malakun, mara akawatokezea malaika mwingine pale fi surati adamin, lakini huyu kaja katika sura ya binadamu. Fajaaluhu bainahum, ili kuonyeshwa ashraf ya binadamu hapa kwamba anazidi kabisa kwenye malaika. Kama atakuwa mtu katengenea kweli kweli, anaweza akapita daraja ya kimalaika. Maana malaika hawana matamanio, malaika hawana khiari. Binadamu mwenye matamanio, kama atashinda matamanio atakwenda kwenye ucha Mungu, kama atashinda khiari yake aitumie khiari kama mema, daraja yake inapita malaika. Basi malaika yule akafanywa katika sura ya kibinadamu. Fajaaluhu bainahum, wakamjaalia awe kati yao, ai hakaman, yani muamuzi awamulie. Eh bwana we, sisi tunagombana hapa, jinsi kaza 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 kaza, ati huyu maiti kama huyu amchukue nani huyu? Achukue huyu au mimi? Fakala, yule malaika watatu akamwambia, qisu ma baina al-ardaini, hebu pimeni basi, pimeni baina ardhi mbili hizi, kule atokako na kule kwenda, masafa gani amekurubia na masafa gani amekuwa mbali nako. Qisu ma baina al-ardaini
Fa ila ayatihima kana adna, katika ardhi yoyote ambaye yeye amekuwa karibu zaidi, fahuwa lahu, basi yeye ni mtu wa huko. Faqasu, wakapima malaika, fawajaduhu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ili kuonyesha Mwenyezi Mungu kama amemkubali mtu yule, wakamkuta mtu yule adna, amekurubia zaidi, ila al-ardhi allati arada, kwenye ile ardhi ambayo ameshakusudia kwenda.
Kwa bahati ikawa amekurubia zaidi kule anakokwenda kuliko anakotoka, akachukuliwa na malaika wa rehema. Hadithi inafidisha kwanza kabisa husni uslubi nabii sallallahu alayhi wasallama, uzuri wa namna ya mtume, njia anazozitumia fi tawjihi wal mau'izati, katika kuelekeza watu kwenye mambo na kuwapa mawaidha, hutumia kila aina ya mfano mtume. Mara anawaambia intalaka fulani na fulani min qablikum, wamepita watu kabla yenu. Alimradi watizama wale watu ilivyo akili yao, basi mtume anajua njia ya kuwatumilia mpaka azivute nafsi zao kuzipa mawaidha. Bidarbi al-amthila alwaqi'iyya, wakati mwingine mtume anawapigia mfano wa mambo ambayo yametokezea duniani. Wakadhalika na vile vile hadithi ile tunapata mafunzo jawazi tahadduthi, inajuzu muislam kusimulia anil umami sabiqa, kuhusu habari za watu waliopita zamani, mimma lam yati lislamu bima yukhalifu, habari ambazo Uislamu haukuja na mambo ambayo yanakwenda kinyume nayo habari zile. Basi anaweza mtu kupiga mfano akazungumza kwa watu ambao wamepita nyuma. Jambo la pili lenye kupatikana kwenye hadithi ile, an-nufusu allati fiha istidadu lilkhairi walhaq, nafsi ambazo tayari zimejiandalia mambo ya kheri na haki, tarji'u ila al-istiqama, bila shaka zitarejea tu katika msimamo wa dini sahihi. Wa in inharafat biha al-ahwa, japokuwa zilikwenda upande nafsi hizo kwa matamanio, hinan, kwa muda siku nyingi, an tariqi al-huda, zikawacha njia ya uongofu, lakini madhal nafsi siku yoyote itakapoweka maandalizi kwamba sasa nataka kurudi kwa Mungu, akifanya hivyo tu mtu basi, idha taqarraba ilayya abdi shibran taqarrabtu minhu dhira'an. Mwenyezi Mungu anasema kwa hadithi kudusi, akikurubia mja kwangu kwa shubiri moja, mimi namkurubia zaidi kwa dhiraa nzima. Akishatia nia tu kwamba sasa narudi kwa Mungu wangu, basi tayari. Kitu muhimu ni kujiandalia, kujiweka tayari, akusudie mtu. Hadithi ile inatufundisha yule mtu alipoanza kutia nia tu kwamba atakurejea kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu alimpa njia za kuuliza masuala, akajibiwa, kisha akaelekezwa fanya hivi, na akawa tayari maskini, kakubali mpaka kuhama kwenye ardhi yake, pengine na mapato yake pale, pengine na nyumba zake pale, hizo za ujahili kazipata, kisha kuiba, kisha nyang'anya, kisha tapeli watu. Yule mufti anamwambia kwamba ondoka, na kama ingelikuwa hamna ucha Mungu anasema niondoke na wewe nitakuwa vile vile, lakini katika nafsi yake mna kitu takwa ndani yake, anakusudia hasa kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Sasa basi alikubali kuacha watani wake, anafata sasa watu wema, anafata watu wema. Basi Mwenyezi Mungu ampokelea. Hadithi ile vile vile yatufundisha hayo. Pia fadlul ilmi ma'a qillati al-ibada, katika hadithi hii ubora wa ilmu pamoja na uchache wa ibada ni bora zaidi, ala kathrati al-ibadati ma'a al-jahli, kuliko wingi wa ibada pamoja na ujinga. Ni bora mtu kuwa na ilmu nyingi zaidi, ibada zake zikawa chache chache, kuliko ikawa na ibada nyingi lakini anazifanya na ujinga ndani yake. Ndio maana yule alim, yule mcha Mungu akamjibu vile, lakini mwanachuoni yeye mchache wa ibada lakini kabobea kwa ilmu, basi alimjibu kauli ambayo ilikuwa mwafaka. Hadithi vile vile yatupatia mafunzo hayo. Ni bora kuwa na ilmu nyingi inayofanyiwa kazi, uchache wa ibada, ibada zikawa ndogo ndogo tu. Hata Al-Imam Shafi'i rahimahullah alipomtembelea mwanafunzi wake Ahmad ibn Hanbal siku moja nyumbani kwake, mtoto wa kike wa Ahmad bin Hanbali alipojua kama mwalimu kaja baba yangu leo, na sifa za baba yake zilikuwa anamzungumza Shafi sana mbele ya wanawe nyumbani. Anasema mwalimu wangu bwana Shafi bwana, mihaya yote bwana kanilea Shafi bwana, kamsifu kiasi ambacho
Ile nyumba ikawa anatajwa Shafi sana na sifa zake. Siku alipokuja kutembelea nyumbani, basi yule mtoto wa kike akasema, leo nitaona hizo sifa za Shafi zilivyo hasa. Mtoto wa kike alikuwa kabobea katika sunna za Mtume, kabobea kwenye Qur'ani, anataka kumtazama huyo Shafi yukoje, kwani hata ikawa baba yangu hana maneno ya kuzungumza isipokuwa Shafi. Jambo la kwanza akaligundua kwa Shafi kwamba amekula sana, na hadithi ya Mtume inasema ma malaa ibnu adama wi'aan sharrun min batnihi, hajapata mtu kujaza chombo kibaya sana kuliko tumbo lake. Halifai tumbo kujazwa wita. Fa in kana la budda, ikiwa hapana budi chakula mtu ndo anakipenda sana na alikuwa hali yake mbaya kwa njaa, basi fathuluthun li ta'amihi, thuluthi moja hiyo kwa chakula chake, wa thuluthun li sharabihi, na thuluthi nyingine kwa sababu ya maji, yake nafasi ya maji pale, wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi moja yake ya kuvutia pumzi, angalau isiwe tena pale pale mpaka je abebwe kwa pauro, hapana. Na pumzi vile vile yake nafasi. Ama akifanya hivyo, wasia wa Mtume, atahuika vizuri sana, yuko simple sana, hana uzito, akifanya ibada mwepesi kabisa. Lakini kama nafasi moja ataiziba, hiyo haina nafasi ya maji au pumzi, ataumia, atadhurika. Mtoto Ahmad bin Hanbali anamuona Shafi kala bila ya kiasi, kaona ndio wasia wa Mtume huu, baba yangu anamsifia Shafi kila siku na kama hii, kala kama hivi. Nitamuuliza baba yangu mambo haya atakayejua. Alipompa nafasi akamwambia, nimegundua mambo, mbona mwalimu wako kala sana kama vile, na hadithi Mtume anasema hivi. Baba mtu akasema, hata na mimi kwa hivyo siwezi kujibu, nitamuuliza mwenyewe. Shafi alipoulizwa alisema ya kwamba mimi nimekuja kwako Ahmad bin Hanbal, mwanafunzi wangu, imani yangu kuhusu wewe ni mtu wa kheri, chakula chako ni cha halali, na mnajua hadithi ya Mtume nyingine imesema kwamba chakula cha halali ni dawa kwa binadamu, na mimi nimevuka, nimekula sana nikijua hakika ninajitibu maradhi nilionayo, nimekula sana ndio. Unasemaje? Basi imekwisha. Akaenda kamjibu mwanawe. Jambo la pili ni kwamba alimpeleleza mtoto mwanamke Shafi yule, akaona kwamba hakuinuka usiku kwenye qiyamu laili, kalala mpaka asubuhi. Akaona jambo la kwanza kala sana, ingawa jawabu imejibiwa vile haya, lakini qiyamu laili Mtume hajaachapo katika maisha yake kusimama usiku kuswali maisha. Wafuasi wa Mtume inakuwa ndio mwendo wao ule, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mtume anawahusia Waislamu, autiru ya ahli al-Quran faman lam yutir falaysa minna, swalini witri usiku wenye watu kwa Qur'ani. Je, asiye swali witri si katika sisi? Cheti uwe nayo ibada hiyo. Mtoto wa Ahmad bin Hanbali anamripotia baba yake, anamwambia mwalimu wako hakuswali usiku. Akamwambia na hiyo vile vile siwezi kujibu mimi, hatujui kwa siri gani, nitamuuliza mwenyewe. Akaenda akamuuliza mwenyewe, bwana we, hatuja kuona kwenye qiyamu laili vipi? Imam Shafi akajibu ndio, sikusimama usiku kuswali kwa sababu nilipokaa kitandani yalikuja mambo 73 questions ambazo ninatakiwa nende nikazijibu msikitini asubuhi mimi au kesho yake. Waislamu wananingojea na mimi ndo mufti. Masala 73 yamekuja kichwani ghafla, nikasema leo kwa ibada ya sunna mimi haitakuwa njema hii, kwenda kuwaelimisha watu kwangu mimi ni fardhi. Kwa hivyo nimekesha kucha sikulala, nafikiria tu swala hili nitalijibu kwa aya kadhaa, kwa hadithi kadhaa, kwa aya kadhaa, kwa hadithi kadhaa, swala hili nitajibu kadhaa. Kwa hivyo kucha mimi kweli tufanye ibada usiku, lakini kwamba taaluma inafanya kazi pale sasa. Na mtu anaweza kuwa mchache wa ibada, lakini ilmu yake ndo haja sasa. Ukisikia hivyo, unaweza ukapunguza siamu zako kwa kutafuta ilmu. Ibada ya funga ya sunna, Alhamisi, Jumatatu, madhal pana darsa, unaweza ukapunguza kwa sababu utafuta ilmu, kwa sababu hizo ibada zako hizo hutaweza kuzifanya kama hujui.
Hebu ujue kwanza. Na Mwenyezi Mungu ameweka jambo la ilmu daraja yake kubwa sana, kubwa sana kabisa. Akajibu vile. Mtoto akasema bado nina swala la tatu la mwisho, nijibuni, niulizie mwalimu wangu. Hayo mawili yamekwisha. Jambo jingine ni kwamba ule udhu alioswali nao Aisha nimemtazama kwa makini, hakutawadha tena mara ya pili kwa alfajiri, kasalia vile vile. Ana udhu huyo mtu huyu? Au ndo special kwa wanavyuoni wa cha Mungu asitawadhe jamaa? Akamwambia nitamuuliza mwenyewe. Alipokwenda kumuuliza, Shafi akajibu, udhu wangu ni ule ule, sikuwa na haja ya kutia udhu mpya kwa sababu sikulala. Masala 73 usiku mimi nangaisha. Kwa hivyo adhana ya alfajiri imeadhiniwa, mimi nina udhu ule ule, kwa hivyo niliinuka nikaswali. Hii ni kuonyesha ilmu iliyokuwa kwa mwanachuoni Shafi rahimahullah. Kwa hivyo ni bora kuwa mtu ana ilmu kubwa inayofanya kazi, ilmu yenye manufaa, lakini isiyokuwa na kibri ndani yake, ilmu ambayo imekamatana na Mwenyezi Mungu na Mtume. Basi kama atakuwa ni mchache wa ibada, bora zaidi kuliko akawa mwingi wa ibada, kuinama na kuinuka, kufunga sana, lakini akawa hajui kitu kusoma. Hatari kubwa, anazama mtu, anapotea. Mtume anasema faqihun wahidun khairun min alfi abidin, mtambuzi wa dini aliye mmoja tu ni afadhali kuliko wanaofanya ibada 1000 hawana maana, wanainama na kuinuka, au wanakaa na njaa katika siamu zao tu, au hawakijui kitu gani kinabatilisha sala, au udhu wake mtu haujui umeingia au kuingia. Lakini mwanachuoni mmoja ni bora mbele ya Mtume, anasema huyu kwangu mimi ni bora kuliko wafanyao ibada 1000. Ibada yoyote ambayo mtu hakuisomea hawezi kuiabudu. Kila kitu kimewekewa sheria. Basi kwa hivyo Mtume anaambiwa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, fuata sheria, usijifanyie mambo kita mchungu tu, kita mchungwa. Fattabi'ha, fuata sheria, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna, usije ukapata mapendekezo ya watu wasiojua kitu, kwa sababu utaadhibiwa, utaangamia. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Kwa hivyo hadithi vile vile imetufundisha ya kwamba fadlul ilmi, ubora wa ilmu, maa qillati libadati, pamoja na uchache wa ibada ni bora zaidi ala. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio ajuaye. Tafika hapa inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا.